يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: وصينا الإنسان بوالديه حسنا. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, ndio mwezi ambao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kulingana na riwaya nyingi ambazo maelezo ambayo wameandika wanachuoni wataalamu katika sira, ni mwezi ambao wamekuwa wakitaja riwaya aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwezi katika kama huu Rasulullah amezaliwa katika mji wa Makka au Bakka, katika mtaa unaitwa Shib Abi Talib au Shib Bani Hashim. Kusotoni kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusotoni kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Upande wa mbele mlango wa nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mlima unaoitwa Jabal Qu'aiqian. Na upande mwa uwani wa nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Unatembea mita 350 unakwenda kukuta pahala ambapo Rasulullah ana matukio matatu. Kwanza, ndipo pahala alipoweka bendera siku ya Fathu Makka mwaka wa 8, alisimika bendera. Kuna kijimsikiti kidogo kinaitwa Masjidur Raya baada ya flyover pale. Pili, kuna tukio ambapo ndipo Rasulullah mti ulikwenda ukamtolea salamu Rasulullah, ukamwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Unatembea kama dakika 1.5 au dakika 2, ndipo utakwenda kukuta pahala ambapo majini walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwenda kumuomba awasomee Qur'an, wakasilimu majini waliosilimu na wengine walikataa kusilimu. Rasulullah amezaliwa Makka, ni mtoto wa Makka. Kutoka nyumbani kwao kwenda katika Al-Kaaba ni mwendo wa dakika 1:00 au mwendo wa dakika 2. Ili ufike kwenye Al-Kaaba unapita nyumbani kwa Bibi Khadija alipokuwa akiishi Mama Khadija radhiyallahu anha, mkewe Mtume wa kwanza. Ndugu zangu katika iman, nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile nyumba ambayo unaiona sasa hivi ndipo alipozaliwa Rasulullah. Lakini mwaka 1953 nyumba ile ilifanyiwa ukarabati na Muislamu ambaye anaitwa Abbas Al-Qattan rahimahullah, baada ya kuomba kibali kwenye serikali ya Saudia mwaka huu 53 ili aweze kuifanyia ukarabati, ndipo pale unapoiona pale madirisha yale, milango ile na baadhi ya vitu vingine ni mwaka 53. Isipokuwa mle ndani kuna mazulia ambayo ni mazulia ya kisasa, lakini vitu vilivyomo mle ndani ni vya asili. Lakini mle ndani kuna sehemu, kuna maktaba ya mavitabu mengi sana, tafsiri ya Qur'an, lugha, hadithi, tarikh, fiqh na ilmu mbalimbali zimo katika ile maktaba. Ndio maana inaitwa maktaba Makka. Lakini mle ndani kuna vyumba viwili au vitatu ambavyo vina dirisha linaonekana kama lina kiza, lakini kuna vitu vya asili. Ni vyumba ambavyo havifunguliwi. Ili uingie mle ndani, unaingia katika gia ya kwenda kujisomea. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi ni fahari kwangu mimi na kwa wazazi wangu na walimu wangu, mashekhe wangu. Nimeingia mara tatu nyumbani alikozaliwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Mudrika ibn Ilyas ila Adnan ila Ismail alayhi salatu wassalam.
Mama yake anaitwa Amina bintu Wahab. Mama yake Amina anaitwa Burra, bibi yake mza mama yake Mtume. Bibi yake mza baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Fatima al-Makhzumiyya. Baba yake Mtume anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa muhtasari, ipo siku yake. Ndugu zangu katika imani, napenda nizungumze thamani ya wazazi. Sote hapa tuliopo msikitini tumezaliwa. Mashekhe sisi tumezaliwa, tuna baba na mama. Nyinyi maamuma wa kawaida mna baba na mama. Marais wote duniani wana baba na mama. Maafande wote wana baba na mama. Hata wale wanaojifanya ni mashosti wana baba na mama. Hata wale ambao watu wana like, wana share, wana comment wana baba na mama. Baba na mama. Viumbe hawa wawili, baba na mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'an mara 16 katika sura 8, katika sura 9. Baba na mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizo sura aya, ukija katika sura ya 4 aya ya 36, Allah anasema waabudullaha, enyi watu wanadamu, muabuduni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe Mungu na chochote. Asiwe Mungu ana mtoto, Mungu hana mjomba, Mungu hana familia, hana mfano wa kuzaa wala kuzaliwa. Ndio maana katika Suratul Ikhlas akasema qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Allahu ahad. Allah ni mmoja katika uungu wake, ni mmoja katika ufalme wake, ni mmoja katika sifa zake, ni mmoja katika utukufu wake, ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa katika kila jambo. Allah anasema, nisikilizeni walimwengu, lam yalid, Allah hajazaa. Qala Ibn Abbas fi tafsiri qawlihi lam yalid, qala Abdullah ibn Abbas kama waladati Maryam, Mungu hajazaa kama Maryam alivyomzaa Isa. Allah akarudia tena walam yulad, Allah hajazaliwa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Allah ni mmoja, Mungu ni mmoja, hana mfano. Isa amezaliwa pale Palestina katika mji wa Jerusalem, na mama Maryam ni kwao pale kwa mzee Imran ni Palestine. Hawa ni raia wa pale kwa lugha ya kisasa. Kwa hiyo Allah kwao wapi? Allah khalaqa as-samawati wal arda, Allah ameumba mbingu na ardhi. Hakuna aliyemuumba Allah na hakuna jeuri zaidi ya Allah. Ndiyo maana akajiita mutakabbir, mbabe. Wewe tembea kwa kiki, wapuuze wenzako, wadharau watu, nyang'anya mali za watu, funga watu, piga watu, kuwa na jeuri sana, kuwa na shonde shonde shonde, unakuwa na lugha ya shombo shombo. Allah ndiyo mutakabbir. Alafu akajiita sifa almuntakhim, mwangamizaji. Akitaka anaangamiza dunia yote. For example, Mr. Corona amekaa dunia nzima, hakuna Ulaya, hakuna nuclear, hakuna jasusi, hakuna usalama yoyote, hakuna daktari, hakuna tajiri. Aliyebakia ni nani? Allah. Wanadamu wote tumefuata mkia. Sasa baba na mama wametajwa katika Qur'an mara 16 katika sura 9. Allah akasema waabudu Allaha, muabuduni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote. Shay'a. Qala ahlu lugha wa hum ulama nuhat, wa kalimatu shay'a nakira wan nakira tufidu al-umum.
shay'a, yani Mungu asiabudiwe na chochote, asiabudiwe na chochote, aabudiwe yeye Allah. Na ndio maana tunasema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ni yeye Allah. Na kama unayabisha haya kwamba Allah hana uwezo, fanya ubishi alafu uone Allah atakavyokutengeneza. Wako wapi jeuri? Firaun yuko wapi? Qarun yuko wapi? Haman yuko wapi? Wako wapi wababe duniani? Wako wapi wafalme duniani? Wako wapi viongozi, marais duniani? Walikuwa jeuri, wababe, wanatisha, hawasemwi. Allah amewaweka chini ya udongo waishaoza. Kwani wewe ni nani? Wala tushiriku bihi shay'a, msimwabudu Allah kwa kumshirikisha na chochote. Mahallu shahid, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili baba na mama wafanyeni wema. Hiyo ni aya ya kwanza. Ukienda katika Suratul Ankabut aya 8, Allah anasema wawasaina al-insana, memuhusia mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, anawafundisha walimwengu kwamba Qur'ani haikushuka kwa ajili ya Waislamu wa Arabu. Anasema wawasaina al-insan, wa kalimatul insan ismul jins, fa kullu man yusamma insan, nimewaamrisha wanadamu biwalidai husna, kuwafanyia wema wazazi wawili. Unakuja katika sura ya 17 aya 23 aya 24, Allah anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako kuto kumwabudu yoyote isipokuwa yeye. Wabil walidaini, na wazazi wawili, ihsana. Allah akasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ukiwa wewe mtoto upo hai, wazazi wako wapo hai, ama mmoja yupo hai ama wote wapo hai, fala taqul lahuma uff, usiwambie ah. Wa kalimatu uff ismu fi'lu al-amr, ah bimaana atadhajjar, uff, baba unazingua, dingi acha hizo. Fala taqul lahuma uff, mama yangu mimi nakuita we shosti tu. Mtoto wa kike anamuita mama yake shosti, hana adabu. Baba na mama, nyinyi watu wa vyama mnaopenda siasa, nyinyi watu wa mipira, nyinyi watu ambao mnawapenda watu wa kitaifa na kimataifa, na kuomba nikwambieni, baba na mama wana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania. Baba na mama wana thamani kuliko kadi yako ya uraia. Baba na mama wana thamani kuliko uraia wako. Baba na mama wana thamani kuliko Tanzanite. Baba, mama. Wewe niambie, kiongozi wako gani? Mchezaji wako gani? Mwanasiasa wako gani? Mungu anamtaja katika Qur'an. Baada ya yeye anatajwa yeye. Ni baba na mama. Ndugu zangu katika imani, mimi nimezaliwa na baba na mama. Babangu sijamuona mimi, rahimahullah, anafariki mimi na miezi 6. Nimekulia kwa mama kubwa wadogo, mama kubwa wadogo, kwa bibi. Hatimaye nikaja kwa baba, nikamuona baba. Hatimaye nikabakia na mama wa kufikia ambaye yupo mpaka leo, rahimahullah, yupo pale Gungu Kigoma mpaka leo. Yule ndio mamangu. Mama zangu ukubwani wadogo wote Allah amewapeleka akhera, na wajomba zangu wote hakuna aliyebakia, lakini amebakia mama wa kufikia. Kwa nini mama wa kufikia? Huyu ni mke wa baba yangu, ni mama yangu mimi. Lakini amebakia kaka. Huyu kaka hatumjui baba mkubwa mdogo zaidi ya yeye, yupo pale kijijini mwa Mgongo karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Wabil walidaini ihsana. Humu ninazungumza msikitini, Na kuna watu wananiangalia duniani hivi sasa kupitia hii mitandao ambayo inanirekodi sasa hivi. Kuna watu mna lugha mbaya kwa wazazi wenu. Mkitoka hapa waombeni radhi wazazi wenu. Fala taqul lahuma uff wa qul lahuma qawlan karima. Zungumza na baba na mama maneno mazuri. Wala tanharhuma, usiwakemee. Anapiga simu mama, mama hebu achana na mimi, kichwa kimevurugwa. Hapana, mwambie mama samahani, nitakupigia baadaye. Baba samahani, nitakupigia baadaye. Wazazi, ndugu zangu katika imani, mwanadamu katika surati Luqman aya 14, mama anapochukua ujauzito wa mtoto anabadilika afya yake. Kuna wengine wanakula ndimu, kuna wengine wanakula sabuni. Ni ujauzito wako huo. Wanawake wengine wakipata ujauzito anafua nguo za nyumba nzima. Wanawake wengine wakiwa wajawazito anawaambia mumewe ananuka, hataki kumsikia ndani. Wanawake wengine akiwa na ujauzito mumewe akitoka ndani analia, akirudi anacheka. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Mama amechukua ujauzito wa huyu mtoto, tabu juu ya tabu. Akitokea mwanamume mmoja akapewa ujauzito zaidi ya dakika 10 lazima afe. Hakuna mwanamume anaweza kuvumilia ujauzito. Lakini wanawake Allah amewaweka katika maumbile ya kibiolojia, anajua wao baba na mama. Ndugu zangu katika imani, baba na mama wana thamani kubwa sana. Hivi tujiulize, kwa wale ambao baba zenu mama zenu wapo hai mpaka leo, mnajua wamekula nini? Umezungumza mara ya mwisho kumpigia simu ni lini? Baba anaumwa, mama anaumwa, ama ni wazima, tunawajulia hali. Unaona watoto wa shule hawa wapo shule hawa, hawa wanalipiwa ada, hawajui ada inayotolewa pale imetoka wapi. Ye kazi yake kupiga maji, tunakupiga chai, kupiga chakula tu, yeye anaingiza kadi tu, baba buku imekwisha, anatumiwa. Mama anatumiwa. Siku nyingine baba mama wanapata tabu, ada ya mtoto wanakopa, mtoto asome. Mtoto huyu baada ya kupata kazi anakuwa jeuri. Ndugu zangu katika imani, baba na mama wana thamani sana. Tuwapende baba na mama. Ni aibu, hata ibilisi atakucheka kama baba yako na mama yako wanaishi maisha mabaya. Siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Muawiya ibn Haida radhiyallahu anhu. Sahaba alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, man ahaqqu nnas bihusni sahabati wa fi riwaya bihusni suhba, kati ya baba na mama nani ambaye mwenzake anamshinda hadhi kwako wewe na kwangu mimi? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Ile maana akauliza tena, ya Rasulullah, kati ya baba na mama? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Akamwambia ya Rasulullah, kati ya baba na mama? Mara tatu. Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Ile bwana akarudia mara nne tena, ya Rasulullah, kati ya baba na mama? Mtume akamwambia abuk, baba yako. Wa fi riwaya ummuk, ummuk, ummuk thumma abuk. Hapa ahlul ilmi qalu, wanachuoni wanasema hivi, itakapokuwa mtoto ana matumizi ya kutumia, anataka kuwatumia wazazi, lakini yanatosha kichwa kimoja, amtangulize mama. Kwa nini Rasulullah amemtanguliza mama mara tatu? Na je, wanamume mtamaindi? Na unaweza ukasema hili toto lina akili kama mama yake. Hayo yako. Amesema Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza mama. Mama ni nuru kwako.
Mama anapendeza, mama ana ladha ya umama. Chukua mfano, wanamume wote nikiwemo na mimi, mtoto pempa limejaa uchafu, alafu mkeo anakwambia baba fulani, mvue huyu mtoto pempa, afu angalia uso wa mwanamume anavyomind kama anapiga fegi. Mimi nicheze mkojo? Ah, mama fulani, mbona umenifikisha pabaya? Shika wewe. Kwani wewe nani? Kwani wewe ni nani? Chukua mfano mwingine. Baba na mama mpo ndani, mnazungumza. Wakati mnazungumza, anaingia mtoto mdogo, ma anapiga kelele. Anayeweza kuvumilia zile kelele ni nani? Mama. Mama anaona kama anapigiwa instruments za music, lakini baba, sisi akina baba, takuua, takukata mkono, takukata pua, angalia wewe, we mtoto wewe, usinizingue. Ndio zenu wanamume ikiwemo na mimi. Allah Allah, wazazi wawili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib ibn Ghafil al-Hudhali radiyallahu anhu al-Makki. Abdullah ibn Mas'ud siku moja yupo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nisikilizeni vizuri sana ndugu zangu. Akamuuliza swali hili Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayul amal ahabbu ila Allah, ni amali gani ambayo Allah anaipenda ya kwanza? Mtume akamwambia as-salatu fi waqtiha, au as-salatu ala waqtiha, ni kuisali sala wakati wake. Abdullah akamuuliza tena, thumma ay, amali gani Allah anaipenda? Mtume akamwambia birrul walidain, ni wewe kuwafanyia wema wazazi wawili, kuishi nao vizuri, kuwatumikia, kuwalisha, kuwavisha, ufanye unachoweza. Thumma ay, amali gani ya tatu? Akamwambia aljihadu fi sabilillah, ni kupigania jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Ndugu zangu katika imani, amali ya kwanza ni sala. Tunachelewa kusali. Acha yule anayekuja msikitini, kuna watu wanachelewa kusali, wapo mpirani, mpo mpirani, mpo makazini, mpo maofisini, mpo masokoni, mpo katika frame, mpo katika vijiwe. Wengine saizi nipo hapa, kuna watu wanakula kingi, wapo kwenye draft sala. Wengine wanachelewa sala mabungeni, ni Waislamu wenzetu. Wengine wanachelewa sala kwenye harusi. 90% mabwana harusi, bibi harusi, siku ya harusi hamswali. Yaani unamkuta siku ile bwana harusi siku ya ndoa anakuwa kafalafala tu. Ukimwangalia bi harusi analia, unalia nini? Mpaka bwana harusi amkute mtu smart, ambaye twende tukaswali, kaa hapa. Maana siku ile bwana harusi hajiwezi. Hajiwezi kabisa, hajiwezi. Haya, katika shughuli zetu tunazozifanya Waislamu wenzangu, shughuli zetu za maulid hatuswali. Walimu wenzangu wengine wa madrasa hamswali. Wengine wafanya kazi katika taasisi za Kiislamu hamswali. Naomba mniangalie vizuri, tunajuana. Wewe usiposwali kwa Mungu ni nani? Sikuingizi peponi wala sikutoi peponi, lakini lazima niseme na wewe, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni wataulizwa, nyinyi mbona mnalialia sana? Kitu gani kimekupelekeni motoni? Watasema tumekufa bila kusali. Kuna watu siku ya mwisho jeneza lake ndio inaingia mtambani hapo. Kuna wengine wanakufa baada ya kustafu na mafao yamekwisha, anakuwa mtu wa swala msikitini kama sahaba. Wengine wanaswali wakifukuzwa kazi, wengine wanaswali mambo yao yakiwa mabaya.
Allah Allah sala. Shule zetu za Kiislamu sala. Popote pale watakapokuwa watoto wa Kiislamu sala, hata katika shule za watu binafsi na kuombeni na shule za serikali, watoto wa Kiislamu wakiomba kuswali, please wewe headmaster kuwa na adabu, shika adabu, waruhusu waende kusali. Ukiwakataza kuto kusali, Mungu atakulani. Hilo jambo la kwanza, sala. Watu wanaangalia ligi, wanapoteza sala. Watu wako uwanjani siku ya uzinduzi, siku ya kuwaonyesha wachezaji, siku jezi zinaonyeshwa, sijui siku gani. Waislamu hamswali. Sikai mbinguni mimi, wala sikai vijijini, nakaa mjini. Ndio maana mitume wote wamezaliwa mjini. Ndio maana Mtume Muhammad ni mtoto wa mjini Maka. Mtume Muhammad hakuzaliwa Muzdalifa, wala hakuwa katikati ya jiji la Maka. Na ndio maana mitume wote, Mtume Isa alayhi salam katikati ya Palestina pale town. Sasa kwa sababu mimi niko town, nakula sahani nyie moja na nyie, hamswali, mnaangalia ligi. Halafu watoto wa Kiislamu hivi sasa mnacheza sana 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 kamari. Mnabeti sana. Redio zinawashawishi, simu hizi zinawashawishi. Kwa siku unapokea message. Mimi ninayo simu. Message mbili, mzigo wa mwisho huo. Mzigo wa mwisho umeingia. Jina lako limechaguliwa, namba hiyo. Kakwambia nani kama mimi ninacheza kamari? Anayeshawishi hayo ni nani? Ibilisi. Swali na kuulizeni, yupo aliyemuona Ibilisi? Hakuna. Ibilisi ni mwenyewe. Juzi nimemkuta mtoto mmoja wa Kiislamu muda wa sala, nikamwambia twende kusali. Mtoto wa kiume. Nikamwambia shekhe, nisubiri kidogo na dharura. Nikamwambia unajua unajitukana. Mtoto wa kike asema sasa umefika mbali. Sasa nikaona huyu lazima niendelee kwa lugha ambayo watu wa dawa tunaitumia ili kumfanya aweze kujua. Nikamwambia we dem. Mwambia Sheikh Rusaganya, inakuwaje hivyo? Nikamwambia dem ndio madem ndio kuna wakati wanakuwa hawasali kwa dharura za kibiolojia. We dem, mwambia basi bana nishakuelewa. Message sent. Wanaume wengi hawasali. Mwanamume anatembea na mkojo. Ni aibu Muislamu kutembea na mavi. Muislamu anakwenda chooni, anajisaidia kama yuko petrol station. Siku moja nimekwenda hapa toilet. Yaani unaingia unajua kabisa kwamba huyu jamaa hii pipe kamwaga tu. Ni najisi tupu. Swala ipo haipo? Jambo la pili, Mtume akamwambia birrul walidain, wazazi wawili. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameuanisha swala na wazazi wawili? Kwa sababu wazazi wawili wana umuhimu sana sana, ndio maana wameuanisha na sala. Ndugu zangu katika imani, hadithi yangu ya mwisho nizungumze. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda mimbar pale Madina, akasema amin. Akapanda mimbari ya pili akasema amin. Akapanda ya tatu akasema amin. Baada ya muda alifuatwa na masahaba wawili wakiwemo Ali ibn Abi Talib na Anas ibn Malik na masahaba wengine. Akamwambia, ya Rasulullah, alama amant, mbona umeitikia amin? Dua gani hiyo? Akaambia, jaani Jibril, wakati ninapanda ile ngazi ya kwanza ameniteremkia Jibril. Akaambia, imekuwaje? Akaambia, sema amin Muhammad, na mimi nimesema amin. Nikamwambia, kwa nini? Akaambia, rahima anfu rajul, lilambe udongo pua la mtu, yani mtu awe hana pua. Dhukirta indahu, wewe Muhammad umetajwa mbele yake. Falam yusalli alaika, akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, leo ni Ijumaa, tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sana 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 sana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Unapomswalia Mtume mara moja, sallallahu alayka bihi ashara, Allah anakuswalia mara 10. Sasa we mtaje star yoyote, hata kwa wiki katika Premier League ya UK anapata paundi milioni 5.
Bora hata ibilisi anatajwa kwa uovu wake, lakini huyo mchezaji hatajwi kwa Mwenyezi Mungu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kumsalia Mtume ni ladha, kumsalia Mtume ni raha, kumsalia Mtume ni ibada, kumsalia Mtume ni ibada, kumsalia Mtume ni nur. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hebu angalia tangu asubuhi mpaka saizi, angalau mara 10 umefikisha. Ngazi ya tatu. Akamwambia hii ngazi ya tatu Jibril ameniambia sema amin, na mimi nimesema amin. Kwa nini? Akamwambia raghima anfu rajul, limepata hasara pua la mtu. Adraka walidaihi, amewakuta wazazi wake wawili, falam yudkhilahu aljanna, hawakumuingiza peponi. Sema amin. Nimesema amin. Muombaji dua Jibril, muitikiaji dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dua ni mbaya kuliko sumu. Allah Allah, watoto, wazazi, wazazi, baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Allah Allah, wale ambao mna wazazi wenu wapo hai, tafadhalini fanyeni nao maelewano. Kisa kimoja amepata kunisimulia mmoja wa walimu wenzangu pale Mkwajuni. Tupo staff wakati wa break. Alikuwa na dada yake na alikuwa na mtoto wake wa kiume. Huyo dada yake, mtoto wa kiume alioa, ikawa mke haelewani na mama mkwe na mtoto huyu, yani kama mama yake anampotezea sana. Yamesuluhishwa, wajomba wameingilia kati, baba wakubwa wadogo, imekuwa tabu. Hatimaye yule mama ipo siku akafa. Hiki kisa nimesimuliwa na mwalimu mwenzangu pale Mkwajuni, sitaki kumtaja jina, ye mwenyewe atakaponiona atajua. Alipokufa mama ikapigwa simu, mama yako kafa. Naomba mnisikilize vizuri sana. Mama yako kafa. Akaanza kulia yule kijana, kalia kalia, ye na mkewe wakafunga safari, wakaenda mpaka pale. Walipofika pale, wamewakuta watu wapo msibani. Yule kijana anaingia chumbani kwa mama yake mzazi, mama mzazi kisha kufa na anaoshwa na watu. Alipoingia chumbani, yule mama alikakamaa, akakaa kitandani, akawa anaunguruma mm, mm, mm. Yule kijana akalia, akakimbia, waoshaji wakakimbia. Walipotoka chumbani, wale waoshaji wanamchungulia, wanamkuta yule mama amenyooka. Yule kijana akarudi chumbani tena, maiti ikakakamaa, ikajikunja tena, inaunguruma. Wakatokea watu wazima, wakamchukua yule kijana, wakatafuta vijana wenzake kama hawa, wakaenda wakakaa naye nyumba ya tatu. Tangu anaoshwa, anavishwa sanda, anaswaliwa, amekwenda kuzika, yeye hajaiona maiti ya mama yake. Ilikuwaje? Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa hii ni show, bado moto. Mmenielewa ndugu zangu? Hiki ni kisa. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atuondolee maradhi katika familia zetu, awape afya njema wagonjwa waliopo hospitali. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah atuondolee maradhi katika miili yetu. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah atuweke salama hivi kama tulivyokuwa salama. Na wale ambao ni wagonjwa, Allah kwa huruma zako madaktari wameshindwa, Allah awape afya njema. Allah tunakuomba wale ambao wananyosha mikono yao katika mambo ya khairati, wabarikie katika biashara zao, wanyoshe biashara zao. Allah wajalie vijana wa Kiislamu wawe wema na wazee wa Kiislamu wawe wema, na sisi mashehe tuweze kusimama pahala pema. Allah tunakuomba kwa uwezo wako tuweke Tanzania salama, tuondolee maradhi Tanzania, yaondoe maradhi Tanzania. Allah tunakuomba kwa uwezo wako, tunakuomba kwa ufalme wako, yoyote ambayo ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, yoyote ambayo ni sababu ya Watanzania kuchukiana, yoyote ambayo unamjua ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao mpaka wakapata udhalili, Allah muondoe mapema, afe mapema yeye, Watanzania wabakie salama. Allah tunakuomba kwa uwezo wako utupe baraka katika nchi yetu. Allah tunakuomba umlinde mama na chuki za watu, umlinde na shari za watu. Kuna watu wamekuwa waovu dhidi yake.
Kosa lake ni Uislamu ya Rabbi. Kosa lake mama ni mavazi ya Kiislamu ya Rabbi. Wanamchukia mama waziwazi. Hawa wanaomchukia ya Rabbi, na kuomba unawajua, wanamchukia kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Wavaa vipedo hawawasemi, wanaovaa misalaba hawawasemi, wanaovaa uchi hawawasemi, lakini mama anavaa hijabu anasemwa. Allah, sisi hawa hatuwawezi, wewe ndio unawaweza. Shughulika nao maluni hawa, shughulika nao maluni hawa popote pale watakapokuwa, ya Rabbal alamin. Wale unaowajua ni wabaya kwa mama, ya Rabbi, waonyeshe ni dhalili kwa ajili ya Uislamu ya Rabbal alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.